Jitihada kubwa za serikali za kutoa huduma hiyo. Leo tumesikia hadithi ya Maria ambaye amekaa na fistula kwa zaidi ya miaka 27. Kwa kweli hilo si jambo ambalo linapendeza, na kwa kweli tunataka watu wote na wanawake wote wanaosumbuka na tatizo hili tuwafikie na tuwapatie matibabu bora wanayostahili. Kulingana na taarifa za Shirika la Afya Duniani, akina mama wajawazito wanaopata fistula hapa nchini inakadiriwa kuwa kati ya 2000 na 3000 kwa mwaka. Taarifa hii pia inaonyesha kuwa jumla ya wakina mama wapatao 20,000 wa Dar es Salaam, Morogoro, Kigoma, Kagera, Pwani, Tanga na Rukwa. Nataka niwahakikishie Watanzania kuwa Wizara ya Afya inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuendeleza juhudi hizi. Si sahihi kabisa wanawake wateseke na tatizo la fistula, ili mradi matibabu haya yapo na kwa kweli yanapatikana bure.
On behalf of Fistula Foundation, I'm so delighted to be here today to celebrate the launch of our Fistula Foundation Treatment Network in Tanzania. On a personal level, I'm also deeply touched to be back in Tanzania. It was here 15 years ago that I had my first encounter with fistula when I met Celestina, a young woman suffering with the condition for more than 10 years. I met Celestina at Bugando Medical Center, along with her dedicated care team, esteemed fistula surgeons, Dr. Gumadoka, Dr. Mahandeka, and the rest of her care team. Meeting Celestina was a defining moment in my life. It profoundly moved me, and it shaped the trajectory of my life's work. I'm humbled to now work with the Fistula Foundation, an organization committed to ending the suffering for all women living with fistula everywhere. Celestina opened my eyes to the horror of this condition and started me on a path that led to my employment at Fistula Foundation, an organization that embodies my compassion for women who need